Tumemaliza kuandika. So tumesema kwamba from the opening words of the Bible tunafaa tujue kwamba Biblia imeandikwa ni God's salvation plan to man. So Musa ni mwalimu wa neno, na nashukuru Mungu maana tulisema kwamba ninapofundisha usikize mafundisho ambayo tunaendelea nayo, but kwa sasa tumepause kidogo kile ambacho mchungaji anafundisha. So tusema kwamba tunasikiza kwa makini. By the way, mimi napenda jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi yake. Tumsifu Yesu Kristo. Cause utapata kwamba hivi vitu vyote ni kitu kimoja, vinarudi kuwa kitu kimoja. Cause unapata kwamba wakati ambapo ninafundisha na kile ambacho wa mchungaji amefundisha, I think the topic yenye Pastor Matthew anaendelea nayo saa hii, tuko tu pale pale kwa Timothy, Second Timothy. Sister Margaret pia kila unapata kwamba hivi vitu vyote kuna mahali tu zinarudi bado zinafanya nini? Zinaoana. So hivyo ndivyo jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi. Ya kwamba hata kama hautasikiza hautakosa kusikiza Margaret na ukose mpaka sio kusikiza, kuelewa. Wacha niseme kuelewa. Ya kwamba utakosa kuelewa Karo na ukose kuelewa Margaret na ukose kuelewa mchungaji na ukose kuelewa Pastor T na ukose kuelewa Pastor Matthew, haiwezi kuwa. Mungu ni mmoja. Sijui ni nani aliimba mtafanya nini mkimwona? Akasema tunafanya nini? Tunainama, tunasujudu. Kwa sababu gani? Mungu ni mmoja tu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Tunapenda jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi yake. So hapa nilitoa Kiswahili sanifu kutoka kwa mchungaji. Utasikia venye ni sanifu hii. Hii haina mambo mengi. So Musa ni mwalimu. Musa hapa nastaki msaada. So utaandika Musa ni mwalimu wa neno, sio wa sayansi. Unasikiaje mpaka hapo Pastor Matthew? Iko sawa sawa, si ndio? Ili mniombee kisiumane hapo mbele. Musa ni mwalimu wa neno, sio sayansi. So tuliona kwamba vitabu vyake havilengi historia bali mpango wa Mungu. Kiswahili sanifu kabisa. Musa ni mwalimu wa neno, sio wa sayansi. Vitabu vyake havilengi historia bali mpango wa Mungu. So tuliona kwamba vitabu vyake tano ambavyo vinaitwa Torah vinamaanisha nini? Fundisho. Hii ni copy and paste, very direct. Vitabu vyake tano ambavyo vinaitwa Torah maanake fundisho, ambapo tulisema ni instruction ama direction. Hiyo tulikuwa tumeona. Hivyo hiyo ni another sentence. Hivyo unaposoma vitabu hivi usibaki na hadithi, bali pata fundisho iliyoko nyuma yake. Hivyo unaposoma vitabu hivi usibaki na hadithi, bali pata fundisho.